Fungua nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu, kipenda ninasema St. Luke, ama kitabu cha Luke, sura yake ikiwa ni ya 4. Niruhusu tusome mstari wa 31 hadi 36, verse 31 up to verse 36. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Karibu kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kutenda wema. Naam, katika kitabu cha Luka Biblia inasema vipi? Verse 31, chapter 4 verse 31 to verse 36, kwamba kisha Yesu akashuka mpaka Kapernaumu wilayani Galilaya, akawa anawafundisha watu siku ya Sabato. 32 Wakastaajabu uwezo uliokuwa nao katika kufundisha. Na katika lile sinagogi kulikuwa na mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, akapiga kelele na kuziba masikio. 34 Una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Ninakufahamu wewe ni nani? Anasema nakufahamu wewe ni nani? Naam, nirudie pale. Anasema kwamba una nini nasi wewe Yesu? Katika mstari wa 33 anasema kwamba na katika lile sinagogi, nimerudi nyuma kidogo, kulikuwa na mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, akapiga ukelele wa kuziba masikio. Yaani kelele ya kuziba masikio ni ile hutaki kusikia chenye unaambiwa, lakini kelele tu, ukelele wa kuziba masikio. Mstari wa 34, una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Ninakufahamu wewe ni nani? Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea huyo pepo akisema, nyamaza, mtoke mtu huyu. Basi huyo pepo baada ya kumwangusha yule mtu chini akamtoka bila kumdhuru hata kidogo. 36 Watu wote wakashangaa, wakawa wanaambiana, hili ni jambo la ajabu, maana kwa uwezo wa nguvu anawaamuru pepo wachafu watoke, nao wanatoka. Naam, kidogo tu ukigusia mstari huo katika kitabu cha tafsiri ya Kiingereza, ukisoma kitabu hicho cha Luke chapter 4 mstari wake wa 30, tumesoma 31 hadi 36, pale napoangazia pale, nikiangalia tu kwa, of course kwa tafsiri, wacha tutumie kama naam, King James Version. Naam, nafikiria KJV, KJV pale itakuwa vema pate kuelewa the original King James Version pale vile ambavyo inaweka kifungu hiki. Naam. And came down to Capernaum, city of Galilee, and taught them on the Sabbath day. And they were astonished at his doctrine, for his word was with power. Neno lake lilikuwa na nguvu, power. You know, mara nyingi tumesikia watu wakiongea kuhusu power, nguvu, yani power na kadhalika, mpaka unasikia mara nyingi twafika mahali badala ya kujua kwamba ni neno la Mungu ambalo lina nguvu, huwa tunajihisi kwamba mimi niko na power. Of course bwana, mimi niko na power. Power, of course naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu, ni sawa. Lakini yafaa tujue kwamba nguvu zenyewe zatoka wapi haswa. Power hii tunaongea juu yake. Unasikia mtumishi anaongea kuhusu power. Si vibaya, iko kwenye neno. Na originality yake vizuri ni katika neno la Mungu. Maana ukiangalia walistaajabu wakati Yesu alianza kufunza, wanastaajabu pale wakiuliza, na hili neno basi analolifunza lina nguvu aje? Yaani wanasikia likikuja kwa nguvu fulani, Nguvu fulani. Wakashtuka. Na katika kule kushtuka, mpendwa msikilizaji, napoangalia pale, maana wanasema the word ilikuja na power. Napoangalia pale ni kwamba baada ya kutambua kwamba neno hilo lina nguvu, what happened next? Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amepagawa, na kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu akanenewa na kupagawa kukaisha, akapona. Kwa hivyo basi ikaonekana kwamba kwa sababu ya hiyo nguvu ya neno la Mungu, basi kule kupagawa kukaisha, mpendwa msikilizaji. Na nataka asubuhi ya leo upate kutambua kwamba neno la nguvu la Mungu lina nguvu. Na ni vyema ukapate kutambua hivyo. Una maana walipotambua vile ambavyo alihubiri kwa nguvu, neno la nguvu, with power. Mstari wa 32 anasema kwamba and they were astonished at his doctrine, for his word was with power. Neno hilo lilikuwa na nguvu ajabu. Na kwa sababu walitambua hiyo nguvu, wakaona neno lajaje kwa nguvu aje, basi likatenda miongoni mwao.
Nawe pia mpendwa msikilizaji, it's a high time tutambue nguvu ambazo neno hili linalo. Kuna vitu ambavyo neno hili linaweza kututendea, lakini ni kwa sababu hatujatambua. Wenyewe hatusomi neno, wenyewe hatupati ufunuo. Ukisoma neno unasoma kama hata si gazeti, kama novel. Unajua kuna watu chukua novel wanataka kusoma, kuna pahali ambapo wanataka climax ya story. Kwa hivyo kuna story ambazo wanapitia ili kumaliza. Anataka tu kumalizia, alafu afike mahali anataka climax ya story. Ama kuna wengine usoma, wanataka kusema mimi nilisoma kitabu hiki in 3 days, in 1 week, kwa sababu unataka kusoma ili kumaliza. Hapana, neno la Mungu sio hivyo. Yafaa tulisome, hata ni heri usome kifungu kimoja tu, kimoja tu, lakini upate ufunuo ulio ndani, upate uzito wa neno ulio ndani. Unajua mara nyingi nimekuja hapa hewani, na kama umekuwa msikilizaji wangu kwa siku nyingi, kuna kitu naweza tambua. Kuna wakati mwingine naweza nikaja, kuna wiki moja ilikuwa kama siku 3 ama 4 ama wiki mzima, nimejipata nimesoma kifungu kimoja. Na nikwambie hivi, si kwamba labda na ujuzi zaidi ama najua sana. Nakuwa nimejipanga vitofauti. Nimesoma hicho kifungu, nimepata ufunuo tofauti. Alafu napokuja hewani nikisoma hicho kifungu, another revelation na drop ndani mwangu. Napata something that is totally different from what I prepared. Na kile ambacho hufanya, nilipofika mahali nasema, kama ni Mungu amekusudia, let me talk about what God ana purpose. Kwa hivyo nikiwa tu hewani, I do change, hata urealize. Na nikichange, naachana na vitu ambavyo notes ambazo nimeandika, naachana nazo. Najiambia hizo notes nitafunza kesho yake. Naacha, nafunza hiki kingine namaliza. Nikimaliza kesho yake pia nasoma, najipata something else ime drop up kwa mind yangu. Roho Mtakatifu amenifunulia kitu kingine tofauti. Akinifunulia tofauti, naachana notes, nafunza hicho na naendelea. The following day nasoma hiyo verse. Najiuliza nini? Kwani itakuwa kwani Biblia ni hapo tu? Lakini najiambia whatever God purposes, hiyo ndio nakupa. Kila amenipa ndicho nakupa. Kwa hivyo naweza pata siku 3. Najaribu kurudi kwa notes, napewa kitu kingine. Hivyo hivyo. Kwa hivyo Mungu anatupa ukuu ama uzito ama nguvu zilizo katika neno lake. Maana unaweza ukasoma neno hilo leo likakupa ufunuo tofauti, kesho mambo tofauti kulingana na hali ambayo uliopo, mpendwa msikilizaji. Na asubuhi ya leo ni ombi langu kwamba nguvu zilizoko katika neno la Bwana zikapate kunijia, zikapate kujia, upate hizo nguvu. Unaposoma napata kutambua kwamba ule uwezo Bwana aliokuwa nao alipomkuwa anamfufua Yesu ndio huo uwezo alio nao mpaka sasa hivi, na ana huo uwezo. Kwa hivyo tunaweza tukatumia huo uwezo katika neno lake kwa kutangaza mambo na yanakuwa. Wakati mwingi hatuwezi tambua. Kuna wakati nilikuwa naenda pahala fulani, nilikuwa naenda kwenye mkutano fulani, na pahala ambapo nilikuwa naenda nilikuwa najua ni pahala ambapo ni pagumu, ni pahala ambapo kuna mtu fulani, wachawi fulani, watu fulani ambao ni wa mzinga umbwe. Kwa hivyo ni mkutano ambao pia ulikuwa umepingwa sana, umepingwa sana katika anga ya kiroho. Kuna mtu ambaye anapanga kitu fulani, na anapokipanga kuna watu ambao wanampinga, watu ambao ni wa familia, watu ambao ni wa mazinga umbwe. Kwa hivyo nikawa naenda kule, nimeamua acha niende kwenye mkutano huu nisimame na ndugu yangu mmoja. Kwa hivyo kutoka kwenda, wakati huu tu nimemaliza naenda kwa gari, nataka kwenda kwa gari nichomoke niende kwa mkutano huo. Kwenda, kifunguo ikakataa kufungua gari. Kifunguo ya gari imekataa kufungua. Gari imekataa kata kata. Nikashindwa. Nikakaa hapo, nikapigia mechanic simu, namuuliza, akaniambia basi we nifanyie hivi, nilipie boda boda nikimbie huko nikushughulikie. Na nikakumbuka hata huyu akikuja, nikamwambia basi ngoja kidogo. Nikakumbuka hata huyu akikuja, hata hawezi tengenezea hapa hiyo lock, kama ni lock iko na shida. Lazima itabidi afungue, hata kama ni kuunda, lazima afungue. Kwa hivyo itabidi ang'ang'ane tu vile ng'ang'ana mpaka afungue. Then something dropped in my mind. Do you know where you are going? Unakumbuka kule ambako unaenda, unajua nini, huenda ni upingamizi wa kishetani. Immediately nilipogundua hivyo, nikaanza kuomba. It had taken me close to an hour. Nimechelewa an hour, manang'ana, gari imekataa kufunguka. Nashindwa, what is wrong? Kifungua haingii yote, nashindwa. Mtu hajaweka kitu ndani, lakini imekataa, haifungui. Ha? Nilipokumbuka nikasema, naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu, na hakuna silaha iliyofanyika kinyume nami itakayofaulu. Hey, immediately nikasema, I invoke the blood of Jesus Christ. If there is anything that the enemy is trying, no weapon fashioned against me shall prosper. Nilipo declare hivyo kwa dakika moja tu, nika declare, nikatangaza neno la Mungu, Nikijaribu mara kwanza, nikiweka kifungu mara pili ikafungua, na nikaenda nikakumbuka, kumbe kuna nguvu tunazo na hatuzitumii, hatujui. Kwa hivyo asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba nguvu zilizoko katika neno la Mungu, of course ilifungua na nikaenda kule ambako nilikuwa naenda, lakini to cut the long story short ni kwamba popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, nguvu zilizoko katika neno la Mungu wacha zikufikie, zifanye kazi katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwa ajili ya muda, ruhusu tufike pale. Lakini zaidi ya yote, nguvu ziko katika neno hili. Wacha zidhihirike katika maisha yako na uone ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Shalom and God bless you. Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Mbona muda wetu umeyoyoma kweli kweli, lakini nashukuru. Lakini jua kwamba licha haya yote, of course ni mengi tu ambayo tunayaona ambayo Bwana anatutendea. Kwa hivyo wacha tuzidi kumtumainia na atatushindania, atatupigania, atatupa ushindi. We are more than conquerors in Christ Jesus. We are more than conquerors in Christ Jesus. Kwa hivyo wacha tuzidi kumtegemea Bwana na atatenda wema. Tuzidi kumtegemea Bwana na atatenda wema. Pote pale ulipo, Mungu awe nawe. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 0722 24 39 49. Rudia tena nambari hiyo, Victor umeenda mbio. 0722 24 39 49. Unaweza piga simu, unaweza tuma SMS, unaweza tuma WhatsApp, unaweza pia M-Pesa iko active pale. Unaweza sema Victor, kunywa kikombe cha kahawa. It's okay, feel free. Uwe baraka kwangu, semezana nami, unaweza nitia moyo pia. Ni sawa, si lazima tuwe na swali na kadhalika, unaweza nitia moyo pia, au sio? Lakini zaidi ya yote, Mungu akutende wema na azidi kushindania katika hali zote, maana yeye ndiye mweza wa yote. Kwa hivyo nambari hiyo narudia tena ni 0722 2439 49, 0722 24 39 49. God bless you. Na please usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell iko hapa chini, ni alama kengele tu. Alafu baada pale kuna alama thumbs up inamaanisha like, click tu kwa hiyo, alafu copy the link hapa juu and share. Mwisho weka hapa comment yako pale, sema tu amen. Jambo lolote, himizo, jambo lolote kunitia moyo, unatizama pia ukiwa wapi na kadhalika, na pahala ambapo neno limekuguza, kama limekuguza ni sawa. Kwa hivyo feel free. Kwa hivyo narudia tena, make sure ume click tu kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, weka comment yako, comment sema tu hata amen yatosha, na Mungu akutende wema. Share ujumbe huu, tuzidi kuhubiri kwa pamoja, na katika yote nguvu zilizoko katika neno la Mungu zikadhihirike maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Victor Mandala, bye.